Nyinyi wote hapa mliojenga hamna hati hata moja. Kwa lugha ile isiyofaa mnaitwa wavamizi. Ndio lugha yenu. Yaani ningekuwa na upako hapa na wabatiza, nasema Mwenyezi Mungu wabariki wote wavamizi hawa, ndio upako wenu. Maana usisahau historia. Sasa nataka kusema, kwa hiyo historia hii wote tumekuja tunaijua. Lakini tunatembea kama tulivyosema, sisi tunatembea kwenye nyoyo za Dr. John Pombe Magufuli. Pamoja na makosa mlioyafanya ya kuvamia eneo la watu, lakini Dr. John Pombe Magufuli ameniagiza niseme mambo mawili. La kwanza, hakuna nyumba ya mtu itakayovunjwa. Pugu stesheni oye! Hili ndio jambo kubwa nimeagizwa na mwenyekiti wetu wa chama, Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Na haya, huu ndio moto wake na hii ndio spiriti yetu kama sekta ya ardhi na viongozi wa serikali. Ufunguo wa mkutano wangu, la kwanza nataka niwaambie, kwanza nimemuita hata Toksi asikie kwamba serikali ya Dr. John Pombe Magufuli haitavunja nyumba hata ya mtu mmoja hapa. Sasa baada ya hapo tusikilizane sasa yanayofuata kufuatia maneno hayo. Yako masharti yafuatayo, kwamba ingawa hatutavunja nyumba, lakini bado mnakaa kwenye ardhi ya mtu, na huyu bwana anadaiwa afanye hicho tulichompa afanye. Hii ni serikali ya viwanda na huyu anataka kuanzisha kiwanda. Kwa hiyo machache yatafanyika. La kwanza, tutakuja na wapima. Nimeshateua mpima atakayesimamia kazi hii. Yuko wapi? Upo hapa? Yuko mpima hapa kutoka wizarani na wapima wa wilaya ya Ilala. Wapima wa serikali watakuja hapa kuangalia maendelezo yote yaliyopo katika kiwanja chenye hati ya TOSCI. Maendeleo yaliyopo, sio yanayokuja. Mkianzisha maendeleo mapya kesho tunavunja. Tumeelewana eh? Kwa hiyo la kwanza nataka niwaombe wote tuwe walinzi. Kuanzia sasa asitokee mtu anaanza kuchimba msingi. Yale yaliyopo yanatosha. Kama una msingi wako uache kama ulivyo, tutapima. Kama una boma tutalipima. Kama una nyumba unakaa lala usingizi, tutakuja kupima. Sawa sawa? Tutakuja kutambua maisha yalivyo kwenye kiwanja chetu hiki. Halafu kwa utaalamu walionao wataalamu wa mipango miji na wapima, watatafuta saizi ya kila mtu anayotakiwa kumiliki kwenye nyumba yake hapa. Lakini humu humu ndani tutapata maeneo ya wazi ambayo tutamwachia huyu bwana na eneo la kiwanda aendelee kufanya shughuli yake. Kwa hiyo hapa nalosisitiza ni kwamba asitokee mtu kuendeleza. Naomba viongozi wote wa wilaya, wa kata na mtaa huu mtusaidie, kwa sababu mkiendelea kuendeleza mtaharibu hata zoezi letu. Kwa taarifa yenu, tulisharusha sisi ndege ya anga hapa. Kwa hiyo tunajua nyumba zilizopo hapa. Mkipandikiza nyumba mpya tunaijua kwa sababu tunazo picha za anga. Sisi Wizara ya Ardhi tumeendelea. Wewe bwana mdogo ukuja nayo leo ile kamera yangu? Yuko wapi? Hasani? Hasani yuko wapi? Tulishapiga hapa, nyie hamna habari. Siku hizi hatutumii ndege kubwa, tuna ndege ndogo ndogo. Kwa hiyo tunajua nyumba zilizopo hapa. Kwa sababu nitakuja tena kuwatangaza wale watu ambao wanastahili kukaa hapa. Tutakuumbua wewe ambaye tutakukuta umejenga kuanzia leo.